Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumeona Roma Mkatoliki na tunaona kabisa kunaweza kuna sura ya kisiasa. Roma Mkatoliki wakati mwingi ameendelea kuimba nyimbo za kiharakati za ukombozi katika nchi hii, na nyimbo zake nyingi zimekuwa zikionyesha namna kukosoa serikali. Alipatwa kadhia ya kutekwa na watu wasiojulikana, na leo mpaka ni takriban mwaka na nusu watu waliomteka Roma hawajulikani, na serikali iliunda tume na hakuna feedback yoyote iliyoweza kutolewa. Leo tunamkuta tena Roma Mkatoliki anafungiwa miezi 6. Serikali hii mimi naweza kuita kupitia naibu waziri, na haya yanaendelea kuonekana, watu kupotea, watu kuuawa, serikali bila kutoa majibu, na kumfungia msanii bila kufanya kazi ni mauaji, kwa sababu msanii huyu anasomesha, msanii huyu anategemewa na ndugu, msanii huyu anafanya shughuli zake na ndipo mahali alipojiajiri. Kitendo cha kumwambia usifanye kazi miezi 6, maana yake asile, maana yake asisomeshe, maana yake astop maisha yake ya kawaida ya kibinadamu, kitu ambacho kitampelekea whether awe kibaka ama awe mwizi ama afanye jambo lolote ambalo litamsaidia sustain maisha yake. Serikali hii haioni kwamba kuna kila sababu, hali ya kiuchumi ni ngumu, lakini leo unakuja unamsimamisha msanii asifanye kazi miezi 6. Kwanza sheria haimpi mamlaka waziri. Mamlaka hiyo anaitoa wapi waziri? Mamlaka hiyo iko kwa BASATA. Sasa kama yeye anasimamia BASATA, aelekeze BASATA wafanye kazi hiyo, sio naibu waziri. Kwa sababu rais na serikali ya sasa kila mmoja anafanya maamuzi ili apendwe, ili amfurahishe mtukufu. Ndio maana tunaona mambo haya yanatokea ya hovyo kabisa, hayavumiliki. Kama baraza tunaona jambo hili kwamba kiukweli naibu waziri Shonza amepotoka, naibu waziri amekosea, na tutatoa wito na tutaona ni kwa namna gani ya kudai haki hii ya huyu mwandishi Roma na wenzake, kwamba kama kweli walionyesha wameweza kukiuka maadili na kama kweli kuna adhabu mbadala. Yaani kama kweli unaamua kumfungia mtu miezi 6, kwa nini usimpeleke magereza ili ionekane tu kwamba mtu huyu sasa umeamua kumpa adhabu hiyo, na wewe umekuwa ni mahakama, wewe umekuwa ni polisi, wewe umekuwa ni hakimu, unafanya maamuzi unafikiri wewe. Ndio maana tunadai katiba ya nchi hii kwa sababu ya maamuzi hovyo haya yanaendelea. Kwa sababu tunadai katiba kwa sababu kuna watu wamejipa mamlaka ya kimungu katika nchi. Tunadai katiba kwa sababu tunaona kwamba nchi hii inaongozwa kwa matakwa ya mtu anayeona yeye. Jambo hili kama baraza la vijana tumesikitishwa sana, na tuna kila sababu ya kusema na kukemea serikali, na waziri mwenye dhamana anapaswa kutengua maamuzi yake. Na wale waliochelewa nyimbo hizo zikapigwa muda mrefu, takriban mwaka mmoja, si ndio? Na wenyewe wanapaswa kuchukuliwa hatua. Kila aliyekosea kwa nafasi yake, ni maafisa wa BASATA, ni waziri mwenyewe, kwa walipaswa kujiuzuru hata wenyewe walipo mpaka sasa hivi. Nyimbo hizo walikuwa wanasikiliza, nyimbo hizo wamekuwa wao wenyewe na support. Sasa kama waziri unabaki kufanya nini? Kama naibu waziri unabaki kufanya nini? Wewe ni mtu wa BASATA unabaki kufanya nini? Unasimamia nyimbo ambayo imesikilizwa mwaka mmoja, alafu leo unakuja kuisimamisha nyimbo hiyo. Sisi nani aliyekutonya wakati huu leo? Kama ni mwaka mmoja umepita hujaweza kufanya mabadiliko ama kusimamisha wimbo. Kwa hiyo kama baraza tumesikitishwa na jambo hilo, na kiukweli ni mauaji. We can call it mauaji kwa sababu ni watu waliojitegemea, ni watu ambao wamejiajiri, ni watu ambao wanafanya kazi kusupport. Ajira hii hii industry ya muziki inatoa ajira nyingi kwa vijana walio wengi. Kwa kama baraza tunatoa wito kwa serikali na wizara ilione jambo hili ni serious, ilione jambo hili sio kwa kuweka masuala ya kivyama, sio kwa kuweka itikadi. Wanapaswa kufanya kazi kwa maadili bila kupendelea. Akikosea mtu aweze kuchukuliwa hatua zinazopaswa. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.